Basi bado unayo
Dawa ipo
nyingi.
Eh.
Hebu ona vipimo vyako.
Si.
Sasa wewe fanya utafiti mdogo wa kutumia akili tu.
Ndio.
Lini unarudi tena kupata matokeo?
Mwezi huu wa nane.
Wa nane.
Mwanzoni kwa tarehe 10, tarehe 8 8 hivi.
Haya. Sasa tatizo mnapewa majibu mdomoni, mngekuwa mnapewa majibu ya Ya karatasi pale pale ungetoa hichi kipimo ukapima mbele yake.
Vitisho. Sasa hawakuonyeshi wale.
Sasa ndio shida iko hapo, kwa sababu hii dawa nilokupa katika hivi vipimo vyetu vya 1000 moja inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo wakikwambia virus wamepanda, basi unaambia mna neno, hebu nipime na hichi tena hicho hicho cha serikali wanavyovitoa hospitali ndo mnapima. Sasa umuulize kwa nini nakuwa negative na unaniambia na virusi.
Kwa kule hospitali.
Sasa ni wapi? Si hospitali, si wanapima virusi?
Ndio, kwa sababu wale kule majibu ya mwisho nimekwambia kwamba waliniambia virus wamepanda, wamekuwa wengi sasa.
Mimi nakuelewa vizuri, mimi sisahau mtu. Ndio maana nakwambia hivi, wewe si mtu mzima.
Ndio.
Tumia akili ndogo. Utakapoenda watakwambia virusi wako kiasi fulani.
Ndio.
Hichi kipimo si kinauzwa 5,000?
Ndio.
Si unakitoa wao?
Ndio.
Mwambie hebu nipimeni na hichi
Ninunue kingine cha kwangu.
Cha kwako.
Ndio.
Sawa, pharmacy nunua. Baba, na hebu nicheki. Sijui kama nimeeleweka.
Nimekuelewa.
Kwa tunakuwa tunatibu mawazo wakati ugonjwa haupo.
Sasa sijajua wale kwa nini wanatumia vitisho vikubwa namna hiyo. Kwa sababu walikuwa na sisi kwa kweli sielewi.
Yaani ukosefu tu wa nini kufikiri vizuri, kwa sababu sasa wewe umri huo anakutisha nini?
Hawana cha kunitisha kwa sababu
Yaani kukwambia virusi wako wengi. Chukua kipimo si kinauzwa 5,000, wewe una 5,000?
Nayo. Tena zaidi ya 5,000.
Sasa si unaweka unapima. Tatizo liko wapi? Namuuliza kwa nini sasa unanidanganya? So mtu mzima unapomwambia maneno ya uongo unakuwa unamdharau.
Yaani wale wanachokifanya kile kipimo wanachonipima kuna.